MUNIWO TV inakuletea matokeo ya nguvu ya maneno.
Karibu mtazamaji wa MUNIWO TV, tuendelee na somo letu ambalo linahusika na kichwa kinachosema matokeo ya nguvu ya maneno. Sehemu iliyotangulia tulijifunza matokeo ya nguvu ya maneno. Sasa naomba tujifunze katika sehemu hii ya sita jinsi ya kushughulikia maneno. Jinsi ya kushughulikia maneno. Hii ni sehemu yetu ya sita. Maneno yanahifadhiwa katika ulimwengu wa roho na kutambua kuwa tunapaswa kuondoka katika hali hizo. Kutambua kuwa shetani hana uwezo. Kuamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na kumwamini yeye ni njia ya kuendelea kushughulikia maneno yaliyotamkwa vibaya kwetu. Kujali na kuthamini mapenzi ya Mungu. Naposoma Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kukataa kuwashuhudia wengine uongo ni njia ya kushughulikia maneno. Kushuhudia wengine uongo sio jambo zuri. Lakini pia kutambua kuwa shetani hana nguvu tena katikati ya maisha yetu. Kutambua nguvu ya neno la Mungu. Kushughulikia viti vya enzi na kuharibu ufalme wa shetani. Kushughulikia ipasavyo makao ya shetani mahali popote alipo na madhabahu zote kwa njia ya maombi, kwa njia ya jina la Yesu na damu ya Yesu. Kwa kutii mapenzi ya Mungu na maagizo yake, basi tutaendelea kuvishughulikia viti vya enzi vya Ibilisi. Kuto kusingizia na kuwasemea watu wengine mabaya. Hiyo ni njia yetu ya kushughulika na maneno yaliyotamkwa vibaya juu yetu. Kuwakwaza wengine sio tabia njema, na hiyo inatuondoa katika uwepo wa Mungu. Haya ndiyo mambo ambayo tunapaswa kuyaangalia wakati tunaposhughulikia maneno yaliyotamkwa vibaya kwetu. Mungu abariki neno lake. Amen.